Kwamba wakati unaponena naye Mungu husikia. Hata ukafungua katika Isaya amesema mara mingi sana. Katika kitabu cha Numbers amesema 14:28 amesema ukinena anasikia. Ukienda Isaya 65:24 anasema I heard before you started calling, ama nilisikia kabla hujaanza kuitana, nikakuwa nimesikia. Na akasema wakati ulipokuwa umeanza kunena nilikuwa nimekutendea. While you started calling, I already did it for you. Wakati ulianza kuongea ukiitana, ilikuwa imeshatendeka. Inamaanisha Bwana husikia mpaka mawazo yako. Maana kuna mtu huongea kwa mdomo mambo mazuri, lakini kwa roho anawaza kinyume. Somebody is talking in their heart. They are meditating negative energy. They are meditating defeat in their heart. But in their mouth they confess positive. Yet the Lord hears the inner of our hearts. Bwana husikia moyo wako. Bwana husikia mawazo yako. Ndio maana akasema every imagination which exalts itself against the word of God, we have been given the power to pull them down, to break them, to destroy in Jesus' name. Ako wapi yule rafiki yako ule alisema anataka kujinyonga? Ule rafiki yako alikuwa anasema anakunywa sumu. Ako wapi? Na nimemwangalia hivi kanisani simuoni. Kwani mmeanza kuwa wengi? Na leo hata hamko wengi. Kuna mtu aliniambia, "Pastor, wewe ndio unazuia watu, enda nunua viti. Enda nunua viti zijae mpaka huko nyuma." Nataka niwapee roho mmoja wa kufaulu. Nawapea roho wa Mungu wa kufaulu. Nawapea roho wa Mungu wa kujisimamia wewe mwenyewe pasipo kuchangiwa. Sababu pastor wenu afanyangi fundraising na sipendi. Hiyo kitu mimi siipendi. Naambia Mungu nipe uwezo, niwezeshe mimi. Kuna mtu akili yake imechorwa tu, kila siku inakuanga imechorwa. Nitaweka fundraising watu wameichangie. Na akili yake ameshaweka hivyo. Na kwa sababu ameweka akili yake hivyo, Mungu anaona. Kuna mtu ameweka akili yake ya kwamba watu hawajanisaidia. Na ana ile akili ya kwamba Mungu anaweza akanibariki mimi. Mungu anaweza akaniinua mimi. Mungu anaweza akanifanya mimi wa kusaidia wengine. Anza kubadilisha mawazo. It starts from the mind. Ndio maana siku nyingine hapo nikauliza, wewe unajionanga? Do you see yourself? Wewe unajionanga, na kama unajiona, wewe unajionanga ukiwa wapi? Do you see yourself? And if you see yourself, where do you see yourself? Kwa maana hapo mahali unajiona ndio unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu unakiona utakipata. Na usikuwe muoga. Maandiko yanasema kwamba na vile vitu Job alivyoviogopa sana ndivyo vilivyompata. The things Job feared so much zilimpata. Kwa hivyo wewe unaogopa nini? Nilikuwa nasoma criminology wakasema phobia. Phobia can cause crime. Zile vitu unaogopa sana zinaweza kusababisha mtu akafanya crime ama akafanya makosa kinyume cha sheria. Kwa sababu unaogopa kuonekana hauna kitu, ndio itasababisha uende uchukue vitu za mtu, uende uzikauze ndio upate kitu ya kutembea nayo kwa mfuko. So phobia, fear of how people see you can make you commit offenses, crime. And all criminal offenses are sins and against the word of God. You get that? Hakuna makosa yote yanahukumiwa kwa sheria ambayo sio makosa mbele za Mungu. Lakini si kila makosa yote kwa Mungu ambayo ni makosa kwa sheria. All facts are not truth, but all truth is facts. Unanielewa? Nimesema hivi leo na kufunza kwenda kuongelesha mlima wako. Na nimeshaanzia. Nimeshasoma Isaiah 65:24 na nimesoma Numbers 14:28. Nataka nikasome Ezekiel chapter 1 verse number 1, alafu niruke nikasome number 13. And the Spirit of the Lord lifted me to the east gate of the Lord, and I saw Pelatiah Son of Azar and Benaiah. And he told me, these are the people who cause mischief and give wicked counsel to the leaders of the city. Then you read, kiteremka hapo, anasema hawa ndio wanaopanga mambo mabaya katika mji. Pelatiah and Jaazaniah. Then he says in number 13, it came to pass, and I prophesied, and Pelatiah died. There was somebody who was speaking, and because he was talking, the prophet of God never kept quiet to the circumstance which was causing wickedness at the gates of the Lord, kwa malango ya Bwana. And the Spirit of God has lifted you in the town of Kitale, in Trans Nzoia County, in the nation of Kenya, and in your family. The Spirit of God has lifted you above the storm of the enemy. And the Lord is telling you to prophesy in your family, to prophesy in your working environment, to prophesy to your business and your career, your health. Do not keep quiet, because them that cause mischief, pain and agony, they are going to be taken down. Na akasema nikatabiri. Na alipotabiri anasema na yule Pelatiah aliyekuwa anapanga uovu katika mji na akafa. Kinachoinuliwa katika maisha yako cha kusababisha maovu, cha kusababisha magonjwa, cha kusababisha kuchelewa kwako, wewe anakuambia tabiri. Ewe mwana wa Mungu tabiri. Ewe ndugu, ewe dada, Roho wa Bwana yuko juu yako. Tabiri, prophesy, and the pain is leaving your life, and the agony is leaving your life. I said they are going by power of the Holy Ghost and blood of Jesus Christ. Do you know we have a problem? We keep quiet so much. Tunanyamaza sana na zingine tukiamua kuongea. Anasema Ezekiel chapter 11 verse number 1. Then the Spirit lifted me and brought me to the east gate of the Lord's house, which faces eastward. And there and at the door of the gate were 25 men, among whom I saw Jaazaniah, the son of Azar, and Pelatiah, the son of Benaiah, princes of the people. Number 2, and he said to me, Son of man, there are the men, these are the men who devise iniquity and give wicked counsel to the city. Hao ndio wanaopeana habari mbaya na hofu mbele katika mji huu. Katika mji huu kuna watu ambao wamesimama wakisema Kitale haiwezi kaendelea, Trans Nzoia haiwezi kaendelea. Katika nchi ya Kenya kuna roho ambazo huishi katika anga zikisema hii nchi lazima damu imwagike, hii nchi lazima ipate uongozi mbaya ndio mkalia, hii nchi lazima iende kwa njia ambayo haifai. Mahali unapofanyia kazi kuna minara ya majitu ambao wamesimama pale wakisema kwamba hapa ndio ufaulu, lazima ukatumia mandawa, hapa ndio ukatumia, lazima ukatumia irizi, ndio ukafaulu mahali hapa, lazima ukatembea hivi na hivi. Lakini maandiko yanasema kwamba katika mstari wake wa 13, hiyo chapter 11, anasema now it happened while I was prophesying that Pelatiah the son of Benaiah died. Pelatiah died. The wizards and witches are going to die. The sicknesses are going to die. The failure and going backwardness, they are going to die. I prophesy today by the word of God. I invoke the living word of God in our life today. That what has been causing pain, let them die today. I prophesy in the name of Jesus that what has been causing failure, let them die in the name of Jesus Christ of Nazareth. That what causes sicknesses in your life, that causes pain in your life, that causes backwardness in your life, which has caused you to lose everything that you have labored for, let them be taken away by the word of God. I invoke today the word of God in your life.
I call today Ezekiel chapter number 11 verse 1 up to 13. Let it come to pass in our life. Every demon spirit of backwardness, every power of failure, let them die today. Stagnation die today. Every evil power that causes sickness, let them die today by the power of the Holy Ghost and blood of Jesus Christ. Every backwardness, every failure, every delay in our life, let them be shattered, be taken away. For we are favored of God, are lifted above all. In Jesus' mighty name, we arise and we speak to our mountain. We arise by the chariot of the living God and we speak today to our mountain, the mountain of frustration, the mountain that has sunk our families. We take them away in the name of Jesus. The mountain that has swallowed our children, the mountain that has seized our blessing and our breakthrough, we take them down today by the power of the Holy Ghost and blood of Jesus Christ. Say, I prophesy. Son of man, I prophesy to my life. I am not going to move backward, but I am moving forward. No generational demon can pursue my life, for I belong to God. No generational curse can pursue my life. Those who go to the graves to awaken demons of the dead people, they can never catch up with my life. They can never catch up with your life. They can never catch your children. They are seized by the word of God in Jesus' name. But I speak the word of God of life. I speak the word of God of abundance. I speak the word of God of grace. Kuweni makini sana na mkuwe waangalifu sana. Usiingie tu kwa kila kitu unaona inatembea. Zamani kwetu tukiwa wadogo, hata kama ni story, lakini inaweza kweli kuwa story ya ukweli. Kuna basi, sijui siwezi kumbuka ilikuwa inaitwa nini, but walikuwa wanasema ilikuwa inafika mahali maaskari wa traffic wako, inakuwa punda na inaonekana iko na mitungi na inapita. Ikitokea mbele, maaskari wakifanya hivi wanaangalia, wanapata ni punda imekuja, inapita. Ikishapita hapo, inaenda mbele inakuwa. So si kila gari unaona ikipita ambao ni gari, ingine ni punda imepita. Sema mimi ni wa Yesu, natembea kwa farasi wa moto, natembelea kwa farasi wa moto, sitamezwa. Kuna mtu mama jana tukamwombea, yeye aliona mwanaume mzuri, mrembo, mali iko, pesa iko, kumbe yeye anafanya uganga, lakini anaishi na yeye. Sasa wakati tunapokuwa tukimwombea, mapepo zinalipuka ndani yake. Wanasema wewe huyu hawezi akatuacha. Anatuacha kwa nini? Na alikuwa bibi yangu. Na akasema kwa sababu alienda aende akahangaika na watoto wake wote. Watoto wote fru amekataa shule. Wote. Na mmoja ame attempt kujiua kwa sumu. Wanasema alikuwa amekunywa sumu, amekimbishwa hospitali, ndio ana recover. Tulitembea na ndugu kule tukaombea watu. Watu wako na shida huku nje. Sijui kwa nini hamwaleti kanisani. Kama hatungeombea yule dada saa hii, sijui angekuwa wapi. Kama huyu angemleta kanisani. Wewe unajua kuna watu wako hapo kwenu, hapo nje kwako, wanataka kukunywa sumu, lakini hutaki kuwaleta kanisani tukaombea. Tukawatie moyo, tukawarejeshee tumaini lake Bwana kupita kwa neno lake Yesu Kristo. We restore the hope of their life by the word of God. He says he has called us, and the Spirit of the Lord is upon me to go and heal the sick, to recover the sight of the blind, to restore the brokenhearted and the bruised, preaching the word of God to the whole nations of the world, baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. So we heal the broken wounded. Their hearts have been broken and they are wounded. Because the scripture says, I am the Lord, he who bindeth the wound of them those who are bruised. Yeye ni Mungu ambaye huponya Ambaye ako na kidonda ambaye amejikwaa, anaifunika na anamponya. So tukiwa hapa, we are representatives of the word of God. We are here to make it happen to your life because he has called us and entrusted us like a soldier is entrusted by the government and given weapons and laws to enforce to keep the nation safe. So the Lord has entrusted the man of God, the preachers, those who come to preach to you with the word of God and the weapons of warfare to keep you safe, to keep you safe and to enable you to keep your blessing, to keep your health, to keep your miracles, to keep the supply coming. Because he has told us that I am going to supply all your needs according to riches in glory. We call the word to come to be fulfilled. We call the word to come to be fulfilled. Tunaita ile neno lije likatimia. Let your blessings and your riches in glory flow into our life. We call because he's telling us, do not keep quiet, but speak to your mountain. Do not keep quiet, but speak to your obstacle. Wewe hujawahi tembea hivi ukasikia ni kama kuna kitu imenizuia. Hujawahi kuwa ukifanya mambo yako lakini unajisikiza unasikia hii si kawaida. Unafanya kitu lakini unasikia unaona ile design ile kitu imezuiliwa sio kawaida. There is more than physical strength which can be seen and perceived, but we can discern the spiritual obstacles which are controlling or which are blocking you from accessing the point of your victory, the place of your blessing. They are obstructing you from reaching to the place of your waters of life that you cannot fetch, but you can feel it. Niliambia another friend of mine and I told him, the biggest disaster in human's life is not even death. It is not even bewitchment, but failure to know that demons have invaded your life. Kukosa kujua kwamba mapepo zimeingia katika anga zako. Hiyo ndio hatari kubwa. Hata hatari kubwa sio kufa. Na hata hatari kubwa sio kurogwa. Lakini kukosa kujua ya kwamba kuna kitu kimeingia katika maisha yangu. Nilikuwa naangalia kijana mwingine anaongea kwa social media. Watu wanaweza kupuuza lakini ni ukweli. Akasema kwamba wachawi wa saa hizi hawakurogi ukufe. Wanakutupia tu roho moja tu ya ulevi. Wewe anza kunywa pombe. Kwisha, wewe umekwisha. Utalewa asubuhi mtu amekunywa, saa 7 amekunywa, jioni amekunywa, hataenda kazini. Akasema hata wana haja ya kukuua, maana wanakuwekea tu roho ya ulevi, utakunywa mpaka ujiue mwenyewe. Siku hizi mapepo wameadvance, wameona kwa nini tushinde tukiua watu. Tunasemekana sisi tumeua watu, hata wachawi wataki kusemekana wameua mtu. Wanaweka tu kunywa pombe. Mtu anakunywa hiyo kitu anakunywa, haizi enda kazi, haizi oga, hawezi brush meno, hawezi osha nguo yake, ajui yuko wapi, amelala kwa mtaro, anarudia. Anaamkia huko, anaenda anateremka, anaingia kwa hizo manyata, anakunywa tena, analala kwa mtaro. Niambie atakaa siku ngapi? Jukumu langu na wewe kuamka na kusimama tukaitane mbinguni, na ndio Yesu Kristo akakuja akakomboa wale watu. Asema nimekutuma wewe uende kaingie kawakomboe wale walioketi kwenye giza, katika kitabu cha Isaya. To go and rescue them, those who sit in darkness. Go and rescue them, those who have been bound and taken to the dungeons of darkness. We enter them by the light of God. We enter them by the word of God of light. We enter them by the word of God, which is our lamp of our feet and the light of our path, to rescue them, to get them out today by the power of the Holy Ghost and blood of Jesus Christ. We are getting them out in Jesus' name. Hata wewe leo unaenda kupenya. Jamani, kama mzee anaandikwa kazi, mbona wewe usipate yako? Enda ukapate yako. Wanamuita, wanamwambia wewe ndio umepita interview at the age of 65. Na hata wewe nakwambia enda uitwe. Nilikwambia kuna maombi tunaombanga hapa, wewe unafikiria ni general prayer. Wewe unafikiria tu it's a general prayer. Some people can get used by that prayer. Things of God are foolishness to them, those who perish. Things of God can never be understood By fleshy men. Things of God can never be understood by people who are walking in the flesh. I live in the flesh. They talk flesh. They walk flesh. They sleep flesh. Where they are walking flesh. But spiritual human beings, the scripture says, if you were born of the Spirit, then you are spirit. And you walk in the Spirit in the book of Galatians, chapter number 5. Those who were born of the Spirit, they walk and they live in the Spirit. Walking. When he talks of walking, that's why he was saying, hata kutembea kwako wewe Peter tunaangalia, tunaona wewe ni wa Yesu. Unatembea kama mmoja wa wale wanafunzi wake. Because he was walking in the Spirit. The walking style itself ilikuwa inaonekana hii ni ya mwanafunzi wa Yesu. There is a way you can walk and people say this one is walking like, this one is walking like pastor. Umeshaenda mahali na hujulikani na hujaongea na hata hujavaa smart sana, ukasikia watu wakisema wewe mtumishi wa Mungu songa huku mbele, na uko na kashati tu na kajinsi na hujataka kini, kwa sababu kutembea kwako kumeonekana. Wameangalia tu akasema leteni yule pastor hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mimi sipendi kukaa viti za mbele mpaka wanichukue wanilete. Na zingine wanaweza kunichukua nikatae kukuja. Kuna siku nilienda kwa harusi nyingine mpaka ikasimamishwa. Wakasema pastor toka hapo kuja hapa. Nikakaa, nikasimama lakini sikusonga, nikamwambia niwacheni nikae hapo. Wakasema sasa hii harusi haitaendelea mpaka usonge. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema haitaendelea mpaka nisonge. Nikaona sasa nitasimamisha harusi ya watu wengine. Ikabidi nikahama tu nikaenda mbele. Wakati nilihama nikaenda mbele, niliona watu wote wamesimama kanisa wamepiga makofi. Nikisonga nikashindwa, kwani ilikuwa kitu kikubwa? Unakumbuka ama nidanganya mambo yako? Ama tulikuwa na wewe? Ulikuwa? Oh. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wewe ulikuwa kwa hiyo harusi? Wewe unacheka. Si hata wewe ulikuwa kwa hiyo harusi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe ndio usiende kunyamaza. Tunapotoka hapa nakaribia kukuombea. Waliniambia nilikuwa nafunza kidogo, alafu naombea watu sana. In the book of Luke chapter number 24. Wacha hata wewe mwenyewe. Yesu Kristo alikuwa ananena mambo yake. Anajiongelelea mambo atakayofanyika. Na hakujiongea mambo ya kushindwa. Luka 24. Nikisoma hii sitasoma ingine, nitawaachia hapo. Alafu nakuombea. Luka 24 number 1, nitasoma moja niruke niende 6 na nisome 7 na nisome 8 alafu nimalizie hapo. Now on the first day of the week, very early in the morning, they and a certain other women with them came in the tomb to bringing the spices that they had prepared. Number 6. Number 6 ikasema, he is not here, but he is risen. Remember how he spoke to you when he was still in Galilee. Maandiko inawaambia, remember how he spoke to you while he was in Galilee. Meaning that Jesus Christ had spoken something to them. And it came to pass as he had spoken. Ndio akaambiwa is not here, but is risen. Number 7 anasema vile alikuwa amesema akawaambia. Number 7 anasema, saying, the Son of Man must be delivered into the hands of the sinful man and be crucified, and on the third day he will rise again. And they remembered his words. Wakakumbuka maneno aliyokuwa amesema. Even Jesus himself had spoken to them about his death and resurrection on that day. So when they went to check and they were told, he is not here, but he is risen. Wakaambiwa yuko hapa lakini amefufuka. Wakaambiwa, remember, remember what he had told you, that he will be set on the hands of men and he will be crucified, and on that day he will rise Then they remembered. Number 8 says, and they remembered. They remembered and they realized he was not there. So they were looking. They were seeking the alive in the tombs of the dead. They were looking for you in the house of poverty. Yet the Lord has moved you to your own house. The caretaker was looking for you and looking your house. Never knew that you left long time ago and you were living in your own house. Hakujua ulihama. Alikuja mpaka akasa ashakuzoea. Umeshika kwa nyumba mpaka caretaker anakuzoea. Kufuli. Mpaka ulihama anajua Amos yako hapa. Amekuja amedunga kifuli, nyumba na iko ndani ni empty. Hakuna mtu. Anakaa siku mbili anasema, oh, ah. Anaenda anatoa kufuli yake. Maana nyumba iko wazi, hakuna mtu ndani. Amos yako wapi? Anakaa kwake milimani. George yako wapi? Anaishi kwake kule Kibomet. Sami yako wapi? Anakaa kwake kule Lessos. Wewe uko wapi? Unaishi kwako milimani, lakini wanakutafuta mahali ambapo wewe haupo. Wamekuja kukuangalia yule ambaye alipa madeni, lakini hayuko hapo. He is already moved. They have moved to their own house. They have moved to their own businesses. They have moved on with their life to their destiny. Ako wapi yule kisirani? Hakuna kisirani tena, ashakuwa pasta. Ndio anahubiri pale kwa ile kanisa. Ako wapi yule mtu wa kujinyonga? Ashawacha kujinyonga. Ndio anahubiri pale nje kwa crusade. Hayuko pale mahala mmezoea kumwangalia, ashaenda kwake. Nasema leo Bwana anakuondoa na anakupeleka kwako leo, anakupeleka kwa hatima yako. Tunanena neno ambayo tutarudi kuangalia na tutapata ya kwamba imekuja kutimia. We are speaking a word that we are coming back to check and it's going to be fulfilled in our life. They remembered that what he had spoken had come to pass. They remembered he had said, I will rise on that day. The word of the Lord says, and they remembered. We will remember that we prayed on this Sunday and we said we are going to our destiny. We are going to our place of our miracle. We are moving to our own houses. We are moving to purchase our own cars. We are elevated by the word of God. We are becoming international preachers. We proclaim the word of God in our life. Our children can never be stolen by the devil. Watoto wetu shetani hawezi akawaiba. Tunanena. Fedha zetu haziwezi zikaibiwa. Tunanena. Mishahara yetu haiwezi ikapotea. Tunanena. Kazi yetu haiwezi ikaharibika. Tunanena. Biashara zetu haziwezi zikapotea. Tunanena. Hauwezi ukadidimia, utainuliwa na Bwana. Tunanena. Jumapili inayokuja tutasimama na tuangalie nyuma na tukumbuke kile ambacho tulichokiomba katika Jumapili hii. We will arise on the coming Sunday and we will remember. We will arise on the coming week and we shall remember that we spoke a word and it has come to pass. No wizard, no witches, no demon, no power from any dimension that can interfere with the word of God. From this day, say, I am walking to my destiny. I am walking to my place of my miracle. I am walking to my place of mercy of the Lord. There is no weapon of any kind from any dimension that can conquer our life. Hakuna silaha yote ya giza inaweza kusimama kinyume chetu. Naambianga kuweni mvumilivu. Usikuwe na haraka.
Wakati unasikia kitu kuambia kuwa na haraka haraka, jua kwamba muujiza wako yuko karibu, inataka uondoke uache. Mimi sikwambii hivi ndio uendelee kukaa hapa, but nakwambia kitu. Kama utavumilia, utakutana na Mungu hapa kwa muda ambao hujaenda sana. Unaona hapo mahali umekaa, unaona hii keyboard mnapiga, unaona mahali tuko leo, na hata tuko na chai tunaweza kunywa leo, si ndio? Kuna siku last year watu walikuja hapa na wakatoka hapa wakaenda na wakasema hapa hatuoni future. I will say they were blinded. They did not even have the ability to see things of God. Macho imefungwa, hawawezi wakaona vitu za Mungu. Hawawezi wakaona mahali watu wanaenda. Kwa maana mimi nikikaa hivi naweza ona 2040. Nikiwa hivi naona 2040. Na ukae ukijua Mungu hata kupea maono ya 2040 na akuue kesho. Kwa sababu anasema yeye hajachanganyikiwa. Yeye sio Mungu wa confusion. So how will God give you a vision in your dream? Give you a vision in our prayer. Give you a vision where you are going to be in 2040. Where your children will be coming to see you in 2050. And you take your life tomorrow. Mungu si wa kuchanganyikiwa. He is not taking anybody. Hakuchukui wewe ni mdogo sana kuja tutumikie Mungu. Wendi mahali, sema mimi siendi. Kama kuna nabii aliambiwa unakufa na akaenda mwingine akalilia Mungu na akalia, na mwingine akatumwa akamwambia basi umeongezwa masiku. Hata sisi tumelia kwa Mungu hatuendi mahali. Lakini kuwa na kitu ya kukumbushanga Mungu nayo. Daudi aliishi kumwambia Mungu, kumbuka kazi zangu na ukanihifadhi kwa mkono wa adui. Hezekia aliishi kumwambia Bwana, kumbuka kazi zangu basi na ukaniacha nikaishi. Bwana Yesu asifiwe. For the Lord to remember your works. For the Lord to remember your service. Do the service to the Lord, not to human beings. Fanya ile ibada kwa Mungu lakini sio kwa wanadamu. Mimi ibada zangu zote nazifanyanga kwa Mungu. Ndio unaonanga unaweza kuniambia kitu, oh, watu wanafanya, watu wamesema, I don't bother. Because I was not doing the service to anybody. I was doing the service to God. I minister to you, but I'm not actually ministering to you. I am giving service to God. Ni ibada nimeifanya kwa sababu ya Mungu. Ndugu tukaenda naye jana, nikamwambia mimi kuna maombi nimeombanga Mungu. Nikamwambia nibariki mahali ninapoenda, nikafike na nikuwe na uwezo wa kurudi pasipo na mtu mwingine hata kuingililia. Ndio wale watu hata nikiwaombea, hata kama wana sadaka, mimi najirudia zangu. Nimefikisha ujumbe, nimewaombea, wamekombolewa, mimi najirudia. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza mtu mwingine, hii injili tunayopiga sasa, ikasemekana kuanzia Biblia imebadilishwa na watu hawafai kutoa sadaka, endeni mkahubiri mkionyeshana nguvu za Mungu. Ni wapastor wangapi watabaki wakihubiri? Mmeambiwa sasa injili imekuwa free na watu waende waambiwe injili na hakuna kutoanga sadaka, na hiyo scripture ziko kwa Biblia za kutoa zingatolewa. Ni watu wangapi watabaki wakihubiri injili? Mimi kuna kitu kimoja nafurahianga kwa hii injili. Hakuna kitu nifurahisha mimi kama kwenda kuombea watu walikuwa hawatembei na ninaona wamesimama wameanza kutembea tena. Nasikianga yani hata sadaka hata chakula nimeshiba. Sitaki hata kukula sasa. Nasikia umeshaisikia nimeshindwa kitu cha kusema. Unasikia? Unasikia hii? Wewe umeshaisikia hii? Hiyo haisemeki. Tunatafuta jina yake hakuna. Unasikia aje? Kwa sababu umeombea mtu alikuwa aamuki, ameamuka na amekula masahani mbili ya githeri. Ukiulizia unasikia huyu mtu ako na miezi 2 hakulangi. Unaambia na mmepea githeri. Wanasema sio sisi tumepea, amechukua. Na amepiga. Unakaa pale unasema hey, miezi 2 hajakula na masahani mbili ya githeri, wacha niangalie nione vile ako. Unaona ako sawa, hata githeri haimdhuru kwa tumbo. Mimi hakuna kitu kingine hujaza moyo wangu kama hiyo. Nataka nikuombee.
Nataka usongee mbele tuombe. Kuja tuombe. Na nakusihi tafadhali. Songeni. Songeni, nitaongea ukifika huko mbele. Naombea Bwana mkaimarike. Na mkiimarika msipotee. Siku hizi nimeogopa kutabiria watu hapa kanisani sana. Kuna nikitabiria mtu napima sana. Ako wapi Alice? Alice, unakumbuka yule msichana alisema, aliniambia ni mimi nilimtabiria, nikamwambia ataenda kuzaa kijana. Na akasema hakutaka mtoto kijana. Na akasema sasa ni mimi nilifanya azae kijana hata kuja kwa kanisa tena. Tulikuwa naye hata nikamnunulia sapa na hakurudi. Hata nilinunua sapa nimwambie pole. Kwa sababu aliniambia ninahangaika na chakula. Baba huyu mtoto alimkataa. Nikamuuliza, wewe kwani ulikuwa unatakaje? Ndio akaniambia kwa sababu baba yake alikataa mtoto ningezaa msichana. Ndio msichana aende aolewe aniondokee. Nikamwambia basi ni afadhali hata ukuwe na kijana basi. Kama baba amekataa mtoto ndio kijana atachunga jina ya boma yako. Kutakuwa na generation itaendelea kwa boma yako. Hakutakuwa hakuna mtu. Sasa nikasema sitaingililia mambo ya tumbo ya mtu. Huyu ni mtoto wa nani? Sister yako. Ndio amekuja huku mara ya kwanza. Na wewe umepotea wapi na ukuje kesha? Na umevaa miwani. Unangojeka macho tukiwa na wewe. Unafaa kusimama hapo unaona Mount Elgon huko nyuma. Toa miwani. Unapenda ama si ya macho? Macho yanauma. Mwangaza. Na unapenda miwani yenyewe. Unakulanga carrot. Sasa itabidi pia uanze kula carrot. Na nyanya. Na njugu karanga. Hizo zote ziko na vitamin A. Inaitangwa hivyo. Nani amesoma biology hapa? Ni vitamin A. Ni A. Oh. Kumbe kuna wasomi. Ainueni mikono mbele za Bwana. I want us to pray. I want you to believe as we pray. Amen. Kama Mungu amepea mzee kazi, hata wewe unapata yako hii wiki. Vile ule amefunguliwa yake na wewe unafunguliwa yako hii wiki. Mlango wako anasema unafunguka hii wiki. Matendo ya Bwana Yesu Kristo ya mbingu yanakuja katika maisha yako. Inua mikono mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu. Songeni hapa. Fungua hapo hivi. Kidogo tu mahali naweza pitia. Hapo. Hapo pengine laini moja tu katikati. Mahali naweza pitia. Watoto kujeni hapa wote. Watoto songeni hapa. Kweni mstari ya mbele watoto. Mwenye anakataa mkondeni tu. Mwenye hawezi kuja mbele mkondeni tu mahali huko, haina shida. Naweza mkondeni tu mahali huko. Yeah, it's okay. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako mchana wa leo, Jumapili ya leo, nisamehe dhambi na makosa, ukaniokoe, ukanilinde, ukanipiganie. Bwana Yesu, nakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, ukanitakase na ukanioshe kwa damu yako na uwepo wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu. Nakupokea wewe Yesu Kristo katika moyo wangu, katika maisha yangu, katika anga zangu, familia yangu, watoto wangu, nakupokea wewe Yesu Kristo, ukaninguze, ukanibariki, ukanionekanie na ukanipiganie. Nimekataa kila uchawi, kila uganga, kila mapepo, kila ushirikina kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, njoo sasa katika maisha yangu, Njoo sasa katika familia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ukaniguze, ukanilinde na ukanipiganie. Kila mapepo chomeka na moto, ondoka sasa. Kila mshale chomeka na moto, ondoka sasa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, njoo kwa maisha yangu, njoo kwa maisha yangu, kwa mwalimu wangu na ukue njia yangu, ukanikomboe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila mapepo wa kunidhuru, wa kutumwa na wa kujituma, wachomeke na moto, waondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vizuizi, magonjwa, ondoka sasa. Kila roho ya kunihangaisha, chomeka na moto, ondoka sasa kwa jina la Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, arise in my life, in my prayer, in my destiny. Come today in the name of Jesus. Roho Mtakatifu, njoo sasa katika maisha yangu, katika anga zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chomeka na moto, na choma moto, na wachoma na moto. Kila falme wa giza wa kuiba masomo yako, na wachoma na moto, na wachoma na moto, na wachoma na moto. Ninaangusha kila falme za mapepo, ninaangusha kila waganga na wachawi, ninaangusha kwa moto wa Bwana. Let them collapse down, fall and die in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I command the weapons of warfare of devil to come out. Come out now. Lose the life by fire. Lose the life by fire. Lose the life by fire. Holy Ghost fire now. Every mountain that is laid before your life, I command them, come out in the name of Jesus. Holy Ghost fire now in the name of Jesus. Fire now in the mighty name of Jesus. Naachilia moto, naachilia moto katika maisha yako. Kila roho ya kuingia.